So hello guys, what's up good people? It's your boy here once again manze. So bila kupoteza wakati tuko hapa hivi na mnaona tumekuja hapa kwa chief tena, na kama jinsi ambavyo mnajua kila kitu yenye inaendelea, na kama bado hujaangalia kila kitu yenye inaendelea, unaweza rudi pale nyuma and make sure umewatch, uangalie kila kitu. Na guys, mimi kitu nasemanga ya kwanza, thank you very much for your prayers, kwa sababu ingekuwa nyinyi hata leo singe manage anything manze. I really appreciate you. So mi hata sita introduce chief, the only person mwenye nataka I introduce chief ni mzee Owinyo, na kila mtu hapa ako na malalamishi yake. Mzee Owinyo, salimia watu tena na uintroduce chief, waambie kile ambalo, waambie chief kitu ambayo imetuleta hapa.
Habari yenu wapendwa. Saa kwa jina mimi naitwa Mzee Owinyo, mzee wa hii kijiji. Sasa nimekuja hapa kwa chief na huyu kijana, kuna vile kinaendelea kwa hii shamba, kwa mambo ya shamba. Sasa tunataka kujua chief atawasaidia namna gani. Vile jana tulikuja hapa tukatembeza kijana kwa shamba yao, mahali shamba yao ilikuwa. Dakika kidogo kijana mwingine amekuja kwa shamba ati ni shamba yao, lakini kwa hizo zote nimejua huyu kijana alinyang'anywa shamba, mamake alinyang'anywa, amenyang'anywa pesa. Sasa chief, ni hayo tu tumekuja kwa mikononi mwako. Hao si vijana wenye unawajua wote. Chief unanijua.
Yeah. So chief, umesikia kila kitu yenye imeongelewa. Nataka tu usalimie watu, uambie utatusaidia vipi, kwa sababu huyu kijana unamjua vizuri. Yeah, salimia watu waambie.
Hamjamboni nyote. Mko sawa kabisa nawaona. Vijana mmevaa vizuri na ni kama mmenikujia tena na mambo ya jana, mambo ya land hapa. Sasa ningependa niwaulize ni shida gani tena imewaleta tena?
Mimi kitu imetuleta hapa, mimi haswa ni mambo na title deed ya land yetu. Hiyo peke yake ndo nataka. After hiyo mimi nitamalizana tu na wewe nirudi shughuli zangu. Title deed. Bro, umejua mimi hata sijaijua jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Abraham.
Abraham. Ambia chief malalamishi yako kwake ni gani?
Chief, nimerudi kwako na ulikuwa umenishow watu wakikuja shamba yenu tena ukuja kwangu. Kwani ilikuwa inaendaje chief?
Alikwambia watu wakikuja kwa shamba yenyu pale ukuje kwake.
Nikuje kwake. Ndikuja tuende naye kwa hiyo shamba. Saa venye nimefika shamba, watu wako kwa shamba. Hii shamba inataka kuuzwa tena ya pili ama nini? Ama mturudishie mali yetu chief, ama title deed. Ama aje chief?
Yes kijana, nimekuelewa. Na kijana Onyango, are you really a school?
Mimi sijasikia kitu umeniambia.
Nimekuuliza swali simple. Are you a school? Umesoma kweli?
Yeah, mimi mbona masomo saba vile babangu alikufa ningesoma aje? Mimi sijasoma. Mimi sijasoma.
All along ulikuwa Nairobi.
Yeah.
Jana unajua sikulala juu yako. Na sikulala juu yako. Juu nilishinda nikijikuna kuna. Nikajiuliza kwani ni nini? Juu Onyango umenisumbua ya kutosha. Na shamba ilikuwa ya mzee Okong'o. Sasa tena mnakuja shamba ni lenu. Unasema uko na title deed. Kama umesoma, si unajua mambo ya title deed?
Title deed yenye nilipata ni fake. Ile ni title deed fake, chief. That's the reason mzee Owinyo, tafadhali ongea na chief atupatie title deed original ya shamba, or else sisi tutachukua hatua moja kwa moja. Chief, tupatie title deed original, ama saidia pia hao watu wapate pesa yao, kwa sababu hata wewe mwenyewe nasikia uko na shares kwa hiyo shamba yetu. Shamba ni yetu. Mimi ndo nafaa kujua, mimi kama mvulana mkubwa nafaa kujua huyu ndio nafaa kupatia hii na huyu ndio nafaa kupatia hii. Na tuko wavulana wawili, utaniambia sisi tunataka kujenga wapi? Mama yetu atajengewa wapi?
Uko right kabisa, lakini nakuuliza, Wakati ulikuwa nakuja hapa nyumbani, uliconsult mama yako?
Tumeongea na mamangu na mambo na mamangu, achana tu nayo kwanza. Mamangu tumeongea naye kila kitu. And that's the reason to yeye alinituma huku home nikuje ni claim shamba. Na hiyo shamba ndio tunataka. Sasa Chief Okech, tafadhali kwa hiari yako tumekuja hapa na tumetembea na mzee.
Nimeelewa kabisa Kenya ni nchi ya kitu kidogo. Na Kenya naona hapa huyu ni mdogo wangu, Assistant Chief. Bwana Assistant Chief, kuna mambo gani inaendelea kati yako na huyu kijana Onyango?
No, mzee chief, kitu ya kwanza
No, utasimama na nimesimama. Tafadhali keti.
Siwezi simama kama wewe, siwezi kaa chini kama wewe umesimama. Wewe ni mkubwa wangu, usiniroge. Kaa tu chini.
Mambo ya urogi inatokea wapi?
Chief, turudi tukuje kwa ile kitu imetuleta hapa.
Unajua nimekasirika sana, usiku kucha sijalala.
Chief, chief,
Jana nilikuwa nikishinda nikijikuna kuna bwana.
chief, chief wa
Sielewi ni nini inaendelea Onyango. Huko Nairobi mlikuwa na mambo zingine.
chief, naomba.
Juu
Chief, ongea na huyu. Mimi ni mtoto na siwezi bishana mbele ya watu wakubwa.
Chief, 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 naomba. Chief, naomba. Title deed yenye ulipeana ilikuwa ya ukweli?
Mimi si mtu watu wa land wenye wanapeana title deeds. Unaelewa? Na katika masomo yako chief anapeana title deeds.
Kwa nini ulipeana?
Kitu iko. Okay, walijua ya kwamba naendea title deed. Sawa? So vile walijua ya kwamba naendea title deed, wakafanyaje? Okay, hata mimi nitasimama. Vile walijua naendea title deed, wakaambia watu wa land ya kwamba kuna kijana anakuja title deed. Umejua anko yangu ni mtu ako na pesa, chief ni mtu ako na pesa. Kuna kijana anakuja title deed, tunataka umpatie title deed fake, kwa sababu after hapo nikaenda nikaangalia hiyo title deed haikuwa halali.
Uliuzia mama ya huyu shamba na ujui
Shamba ningeuza aje? Mimi kaka chief naweza nyakua shamba ya mtu niuze? Shamba iko na title deed zote.
Chief, mambo inaenda polepole chief, lakini wakati imefika kama saa hii chief, ukweli kweli kweli
Ningeomba hivi Monyi, wewe ni kijana wa hapa na naelewa baba yako ndiyo alikufa na nakuelewa vizuri, umekuja kuclaim. How? Why? Mbona usiende kotini basi uende utustaki basi?
Sawa, najua nitaenda kotini, lakini kwanza sikiza malalamishi ya huyu kijana pia.
Unatete
Bro, Abraham, ambia chief shida yako, yeye pia akusikize.
Chief, sasa umeamuaje kwa hiyo shamba chief? Juu hao wanataka haki yao na sisi tunatetea mama yangu. Sasa na siwezi toka kwa hiyo shamba.
Kenye utafanya, kenye mtafanya nyi wote. Juu nimeona huyu ni kama kuna venye ako kati yenyu nyinyi wawili. Ningeomba hivi, muende kotini mnistaki, ndiyo mambo tusuluhishe kule.
Chief, kwanza lazima tuanze hapa kwako.
Na hapa
Tumekuja kwako kwanza, ikikataa tumejua huwezi kubali, huwezi kubali, lakini itafika wakati utakubali.
Kijana Onyango, huko Nairobi mnakuaga namna gani? Wacha nikuulize swali moja. Jana sikulala.
Chief, hiyo si malalamishi yangu hapa. Mimi ikuwe ulilala ama hukulala, hiyo si shida yangu.
Sikulala usiku kucha.
Kitu tuko hapa hivi kusolve ni kwamba shamba ni yangu, shamba ni yangu, si hata yetu, shamba ni yangu. Wewe umechukua shamba yetu ukadivide kwako, ukachukua shamba the other part, wewe pamoja na mzee Okong'o mkauzia mama ya huyu kijana, mama ya Abraham. Huyu kijana sahii anasema ya kwamba shamba yetu ni yao. Sawa chief, shamba yetu ni yao, mlikula pesa yao, mimi sikukula pesa. Mbona msirudishie mama ya huyu pesa yake na ama mpatie title deed, of which title deed mwezi mpatia, na mimi pia niko hapa nataka title deed ya shamba yetu.
Umesema title deed yako ni fake, si halali.
Yangu yenye nilipewa ni fake na original najua ni nyinyi ndio mko nayo na mzee Okong'o.
Kenye mtafanya kijana, endeni kotini. Niko ready kuja kusimama na wewe mezani hapo, na ndio hapo ndio tutajua ukweli.
Chief, Chief, najua Kenya sahii ni nchi ya corruption, na mimi nimefanya juhudi juu chini hadi nikafika hapa kwako. Wewe ndio unafaa kunisaidia, wewe pamoja na assistant chief wako, nyinyi ndio mnafaa kunisaidia. Hakuna vile nitaenda huko mbele kotini na bado hujanisaidia wewe mwenyewe.
Basi kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani?
Kazi yangu ni kusuluhisha maneno kama hii, lakini hii imenishinda.
Na mbona hujasuluhisha hii?
Hii imenishinda juu kila mtu ana claim, lakini wewe umekaa Nairobi miaka 17, sasa ndi unakuja kuclaim shamba lenu na shamba ishanyakuliwa na mzee Okong'o.
Bwana Chief, sheria Kenya, sheria Kenya. Mtu kama ako nje, una ruhusa kuingia kwa mali yake. Wewe mtu amejua sheria, si uingie kwa shamba la mtu, si wala shamba, kitu ya mtu chochote. Unajua hii kitu si yako, unaingia kwa mambo gani? Tayari wewe uko na title deed hiyo, nimejua kuna shamba ingine huko juu. Chief, hiyo shamba ilikuwa shamba ya huyu baba ya huyu, ilikuwa shamba ya baba ya huyu, ikawa enyewe wewe uko na title deed pale kwa hiyo shamba ulinyakua. Mbona kitu kama hiyo? Na we ni chief, we ni chief, chief, chief.
Chief, umeingia hadi kwa shamba yetu, shamba yetu ukachukua portion yake. Okay, apart from hiyo, huyu kijana amesema yeye anataka pesa, simrudishie pesa, yeye aende kwa country yake, kwa kaunti yake, kwa sababu huyu kijana hata si wa huku, si wa huku.
Mlijuana kitambo na yeye?
Mimi hiyo ni swali yenye okay.
Ma umemjua tu leo?
Hiyo ni swali yenye mimi ndio nafaa kukuuliza, kwa sababu kijana Temlu Abraham, time mlikuwa mnanunua shamba, mi nilikuwa
Amekuja kama
Haukukua.
umewahi niona kwa hii kijiji?
Sijaiona hii sura.
Sasa nani anafaa kuuliza mwenzake hiyo?
Naona ukimtetea, ndio sababu nakuuliza, mlijuana kitambo?
Mimi sijamtetea in any way, sijamtetea in any way, lakini ana deserve right yake. I deserve my right. If you are the person who should solve this problem, achana na mambo na koti. Kama itatushinda kusolve hapa kwenye kijiji, sasa tukienda kwa koti, nani atatusaidia kusolve? Najua Kenya ni sahi nchi ya corruption. Utawalipa, utawalaghai huko na pesa. Nani atanisaidia? Nani atanisimamia? Kwa sababu title deed ikiandikwa jina ya Okong'o itakuwa ni hivyo Okong'o, na I know you can do anything. So ni wewe ndio unafaa kunisaidia, na the only person mwenye anafaa kunisaidia ni huyu na wewe, na mwenye pia anafaa kusaidia mama ya huyu ni wewe chief. Pesa ya kina hawa iko wapi?
Mimi sielewi hiyo mambo unasema, juu una claim ya kwamba shamba ni lenu, ni kweli?
Shamba ni yetu, sija claim shamba ni okay. Chief, nilizaliwa wapi?
Mimi nilikuja kukujua juzi na sie.
Ndio nakuuliza tu swali simple, nilizaliwa wapi? Riaga ambaye ni babangu amezaliwa wapi?
Riaga, yes, alizaliwa hapa, lakini wewe ulizaliwa Nairobi.
Sasa kama Riaga alizaliwa hapa, chief, hata wewe unajua nilitoka huku Shago nikiwa class 5, nikiwa mdogo. To mean nimezaliwa huku. Nimezaliwa huku. Hata kama hiyo time haukuwa chief, hata kama ulikuwa chief, mi hapo sitaki kujua. Lakini unajua vizuri nimezaliwa huku. Chief, ni wewe utanisaidia. Hakuna mtu yeyote ambaye atanisaidia isipokuwa wewe. Na hakuna mtu yeyote tena atasaidia huyu kijana na mamake isipokuwa ni wewe. Na hakuna jinsi ambavyo tutapeleka hii kesi kotini na watu ambao watatawala hiyo koti bado ni nyinyi. Tutaipeleka aje?
Kijana, sijui vile nitakusaidia sasa, juu mimi niko na 10 years uongozini kama chief wa area hii ya Kakoth Village. Sasa wewe ulienda Nairobi 17 years ago, mimi niko na 10 years uongozini. 7 years kuna mwenye alikuwa hapo kama chief. Sasa unaweza enda kwake akusaidie.
Chief, unajua hizi mambo zote, unajua hizi mambo zote, na ili ifike place yenye hadi the part of land inachukuliwa nani ya, na, to mean unajua kila kitu, tusaidie. Mzee Owinyo, unaweza ongea na chief at least akusikize, kwa sababu wewe ndiye assistant chief wake, na kama kazi imekushinda chief, sitaki kuongea vibaya.
yeah.
Mzee Owinyo, hebu ongea na
Chief mkubwa, chief, na kuomba chief, tuingie katikati ya watu. Kitu kinafanyika kwa hii kijiji si kitu mzuri. Katikati yao tuangalie itakuwa vipi. Chief, mama ya huyu alinunua shamba na kulingana tumeshafuata kama mimi mzee wa kijiji tumejua chief ulikuwa unajua mambo ya mama ya huyu vile pesa ilipeanwa. Chief ulikuwa katikati.
Chief kwanza chief, pande ingine yenye ulikuwa pale yenye ulinyakua pale, ulikuwa unataka tena kupatia mtu mwingine pia kwa hii shamba.
Uko na ukweli ya kutosha?
Chief, niko na ukweli, niko na ukweli kwa hii kijiji, kile kitu yenye kwa hii shamba, kwa hii kijiji naijua chief. Na siwezi pita kama hujaingia sana sana chief.
Huyu kijana
Nani pata chief?
Sasa chief, okay, mimi kitu ningependa kusema, kama umekataa ya kwamba wewe vitu tunasema tunakuwekea laana, tunakuwekea lawama, tunaweza kukupatia Biblia ubebe na useme ya kwamba leo umesahau ile nini yako mzee.
Oh, leo hatukuwa najua kama tunaweza kubali kuongea na chief. Lakini naona kama amerudi, ameanza kurudi nyuma nyuma. Sasa naona kama
Sasa chief, kusema ukweli, naweza enda nilete ama naweza ita Oti, hata naona Oti, hebu kuja, naona anacheza huko. Oti, hebu kuja, aende aniletee Biblia yangu. Akishaniletea Biblia yangu, ubebe na useme ya kwamba wewe hizi mambo tunaongelelea haikuhusu hata kidogo. Hiyo tutakuwa sawa kama utakubali kubeba Biblia.
Biblia sitabeba hapa, labda nibebe kotini juu hapa si kotini, hapa ni boma langu bwana.
Okay, ni boma yako hatujakataa, lakini si sisi tunataka tu ukweli.
Tunataka ukweli.
Ukweli ni ile inatoka kwa mdomo wangu, na nimesema hiyo shamba sijui mambo yake kabisa.
O, kuja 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 kuja, ebu enda kwetu drawer ukuje na Bible chief abebe, kwa sababu wanasema ya kwamba yeye mambo ya shamba hahusiki nayo. Enda uchukue Bible ukuje nayo abebe.
Hakuna Bible utaenda kuchukua. Unaleta Bible hapa ya nini?
Wewe kimbia uende.
Umetumwa na nani?
Ah, chief, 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 hiyo si
Chief, chief,
Nimekasirika,
sheria.
chief, chief,
Chief, hiyo si sheria.
nimekasirika kabisa.
chief, chief,
Hapana, hapana, chief.
Jana
Hiyo
chief,
mlinisumbua,
sheria imeenda.
chief, enda ulete Bible.
tena leo mmeanza hiyo mambo. Hakuna, usilete, na nimesema usilete Bible.
Chief, hiyo si sheria. Chief, hiyo si sheria.
Sasa unaona ni kama
Nimekataa,
Chief,
chief anadanganya, hata yeye
nimekataa. Umeanza.
chief, kuna vile chief umeshagundua.
anajua. Okay, pesa ya hao watu utawasaidia vipi?
Chief.
Uko na shida gani kijana?
Shamba hao wanalalamika.
Before niende, ng'ombe sijawafungulia.
Shamba hao wanalalamika tu, nimekuja shamba yetu na naona hao wanasimama shamba. Saa sijui venye ilienda, mama yangu akanituma, shida iko wapi? Saa nikaamua kukuja kwa chief, na ulikuwa umeniambia wakikurudi kwa hiyo shamba tena kunyanyasa, urudi kwangu. Saa venye nimekuja kwako ndio hao tumekuja wote, na mi nataka ueleze venye ilienda hiyo shamba, ama waturudishie pesa yetu, ama watupee title deed kwa hiyo shamba, ama aje msi, chief.
Ikiuzwa nilikuwa peke yangu.
Hapana, huko kwa peke yako.
Basi enda utafute wenye tuliuza nayo hiyo shamba, ndio wakurudishie pesa yako basi.
Kwa hivyo chief, ushakubali uliuza hiyo shamba.
Unasikia statement yangu vizuri?
Chief, tushagundua kwamba hiyo mambo ya hii land ushajua. Mambo ya Mungu, Mungu hailali. Tumeanza kujua mambo ndio hiyo mambo itakuja.
Na chief, kama una complain ulichapwa, mimi siko kuchapa. Na the more unaendelea kusema uongo, the more utaendelea kuchapwa. So it is better uanze kuongea. Umejua?
Ukirudia rudia hiyo maneno nasikia vibaya sana kijana. Nimekwambia hii ni mara yangu ya tatu sasa nikikwambia. Jana sijui vile mlikuja, sikulala. Nilishinda nikijikuna kuna.
Shida.
Shida ni nini? Ndio najiuliza shida ni
Okay,
Kukula vitu ya haramu,
nini?
shida ni kukula vitu haramu, na
kuingilia vitu ya haramu.
Basi mkiona ni haramu, si muende kotini.
hiyo ndio shida. Na
Ukweli ujulikana.
hakuna vile tutaenda kotini na huko kotini ni nyinyi bado ndio tutawapata. Mimi sina pesa ya kulipa judge in the first place. Hii ni kesi yenye wewe mwenyewe unafaa kutatua chief, na ni wewe.
Nairobi, Nairobi si unafanya kazi?
Hata kama mimi nafanya kazi ya mjengo chief.
Na si unajua Kenya ni corrupt country.
Okay, mi nafanya
Enda utafute pesa ukuje uongane kule, utasaidiwa.
so unasikia anachukua advantage.
Bwana chief, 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 wewe ni mtu wa serikali. Ukisema hivyo ni kitu yenye mnaendeleanga nayo chief. Chief, chief, chief,
Including wewe pia. Wewe ni assistant wangu, kuna venye huwa unakula pia wewe.
mimi ni wa hapa, sijawahi sikia kitu kaa hiyo kwa hiyo ofisi hiyo. Nimesikia kwako kulingana vile mlikula pesa ya hii shamba, vile uligawa pesa ya hii shamba wewe tumeanza kujua ukweli, tunaanza kuona. Unaona hizo vichapo vile unachapwa mzee chief, Hizo ni vitu ya haramu.
Okay.
Hizo ni vitu haramu.
Kwa hivyo mnajua vizuri sana kenye ilikuwa inatendeka.
Hizo ni vitu ya haramu. Hizo ni vitu ya haramu.
Hakuna mtu anajua
Unyi,
Hizo ni vitu ya haramu.
vizuri.
wewe bado ni kijana mdogo sana.
Hapana, hapana, hapana.
Hizo
Okay, mimi ni kijana mdogo.
Wacha kuwa kimbelembele, hautasaidika.
Okay, mimi ni kijana mdogo lakini
chief, chief hatakuwa kimbelembele chief, wanatafuta haki yao. Wanatafuta haki yao chief.
chief,
Kwa njia mzuri basi
Chief, wasaidiane.
utatusaidiaje? Utatusaidiaje? Hiyo ndio swali nimeshinda
Na sisi
nenda kotini.
nikikuuliza. Koti
Tunaanza
hawezi enda kotini
siwezi enda kotini,
hapa kwako. Na
na ni wewe
tunaanza hapa kwako.
tunaanza kwa hapa kwako. Chief,
hata suppose apite
Mimi
tunaanza hapa kwako.
kwako,
sina pesa ya kwenda kotini.
Hapa imeshindikana basi.
Sasa utatusaidia?
Nendeni, chukua step nyingine.
Sasa utatusaidia in short.
Chief, chief, kwa hivyo
Sitawasaidia juu mnaniwekelea maneno sijui.
chief, kwa
Umejua wewe unasema mambo na kotini kwa sababu wewe mwenyewe unajua utaenda kuongana kule, na mimi mwenyewe naweza baki nishikwe kwa sina title deed. I don't have any title deed mimi ya shamba, na nyinyi ndio mko na title deed. Okay, mimi kama hutaki kunisaidia, hao watu watatoka kwa shamba yetu aje? Juu mliwauzia shamba, hawawezi toka, watatoka aje kwa
tuwezi toka, tuwezi toka kwa hiyo shamba.
Huwezi toka. Ni kweli nyinyi mko right. Shamba mlinunua na ni vile mi sijui iliuzwa na nani. Hii maneno yote hii
nani aliwauzia shamba?
Mwenye alituhusia
ulisikia nani alikuwa ameuzia shamba?
Walikuwa nani na nani na nani? Usifiche mtu hapa.
alikuwa chief akisimamia hiyo shamba na ango ango yako ni headman.
Anko yangu na hiyo shamba ni yetu. Chief, unasema akuja aenda aulize watu walimuuzia shamba.
Sasa
Ashasema watu walimuuzia shamba ni wewe na msee Okong'o.
Ni wewe na mzee Okong'o.
So tusaidie.
Kuna wenye walikuwa tukiuza juu shamba si kitu kama ng'ombe unapeleka sokoni na unauza. Shamba si kitu unaenda tu unauza tu hivyo hivyo. Hata nyinyi mlikuwa sijui mlikuwa aje, mlitoa pesa ngapi?
walitoa 500,000.
500,000 mkakula hiyo yote, hamkukumbuka hata kuna mama mwingine mwenye anaoni shamba anateseka huko Nairobi, mkakula. Sasa mimi nimekuja nataka shamba yetu rudishie.
Onyi,
Okay, ni sawa.
Rudishia mama yangu pesa ama mtupe title deed tutoke kwa hiyo shamba, ama
onyi, wacha
Chief, hapo itakuwa ngumu.
juu si tunataka haki.
Juu mimi najua kitu ya kwamba title deed hawa watapata title deed. Mali hawa ukishapatia shamba ya huyu kijana, huyu kijana ndio ako na nguvu kwa uzia huyu. Juu huyu anauza nunua shamba kila mahali kwa hii nchi, kila mahali.
onyi, si umesema wewe umesoma
Yeah. Mi sijasoma chief, mimi school fee ilikatika. Mi nimefika tu class 8 ilikatika hapo.
Class 8 na hata hiyo class 8 yako sitakusaidia juu unajua vizuri samba ikiuzwa chief apeani title deed.
Yeah.
Unaelewa haya yote?
Lakini ni nyinyi mko nazo, ndio maana tumekuja ku request kutoka kwenyu title deed, kwa sababu tukienda huko kwa lands tunaambiwa ya kwamba ni nyinyi ndio mko na authorization ya hizo mashamba. So chief, umejua leo tunaweza kuwa tunaongea hivi mimi na wewe, na kesho nikuwe chief, itakuwa vipi? Kwa sababu mimi najaribu kuona vitu nafanya and then mimi pia nikuwe kiongozi kama wewe, itakuwa vipi chief? Uko na watoto, si ati hauna watoto.
Hiyo itakuwa ni mambo ya kesho, hatuwezi ongelelea saa hii.
Saa hiyo itakuwa ni mambo na kesho.
Hiyo itakuwa mambo ya kesho, lakini saa hii ni mimi niko mamlakani
Chief, umejua, wacha ni mamlaka huisha, mamlaka huisha. Na chief, wacha nikwambie kitu, kila umbwa inakuanga na siku yake. Every dog has its day. Na kitu amenifanyia leo, hata we mtoto wako atakuja kufanyiwa.
na ishaanza tayari juu jana sikulala juu yako. Onyi, usidanganywe. Nairobi, Nairobi,
Haki, haki,
Hapana, hapana, hapana chief,
Nairobi, Nairobi,
haki.
hapana.
naelewa mambo ya Nairobi.
Sisi tunataka tu haki,
Chief, chief, chief,
Ulikuja na mambo ingine na ninakuelewa vizuri sana.
sisi tunataka tu haki, tunataka tu haki.
chief, mkubwa si hivyo.
Riaga baba yako hakuwa hivi.
Okay, ni sawa.
Mkubwa, mkubwa si hivyo. Mkubwa si hivyo. Saidia hawa, saidia hawa, saidia hawa.
Sasa utatusaidia vipi? Hiyo ndio swali,
Chief, saidia hawa.
Kenye nitawasaidia
hiyo ndio swali.
Tuanze hapa kwako.
hivi, mwende kotini, mwende mtustaki, simple as such.
Chief, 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 lazima tuanze hapa. Chief, tuko hapa, tuko hapa.
Na si tumeanza nimeshindikana.
Wewe ndio wasaidie hawa. Mimi najua chief, mimi najua, mimi ni wa hii kijiji najua, mimi nilikuwa najua,
Lakini wewe mzee Owinyo, wewe mzee Owinyo ulikula na
Nani alimpatia kitu?
mimi nafuata haki, mimi nafuata
inaonekana dhahiri ulikula.
Alikula nini?
haki, nafuata haki,
Alikula nini?
Unajua niliambiwa nini asubuhi before mkuje hapa?
nafuata haki.
Ulikuwa na huyu kijana kwa shamba, which is wrong.
Shamba
Sielewi, nyamaza kwanza. Sielewi ni kwa nini ulipita na ukaenda kwa shamba kuwaonyesha, sijui shamba yao ilikuwa imefika hapa.
Sijui shamba yao imekuwa fika hapa. Wewe nitajaribu juu chini na nitachunguza mambo yako kabisa. Na unajua first of all wewe utastakiwa juu ni kama ulichukua hongo.
Nimekubali, nimekubali mzee chief, nimekubali, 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 nimekubali.
Nani alichukua ongo? Wewe ama yeye?
Huyu mzee Owinyo.
Sasa okay, to make things clear hapa hivi, ni mimi nitawafukuza kwa shamba yetu, wewe ndio utajua place utawapeleka basi.
Basi.
Let us go on hard way. Niko na my rights. I have my rights.
Sasa
Mimi nitawafukuza.
We enda wafukuze, wako na right kenye watafanya next.
mzee chief, mzee
Si tuko right hata sisi. Hiyo shamba ni yetu, tumenunua.
Mko na right yenyu, si ndio?
mzee chief, mzee chief, mzee chief.
Yeah.
Mzee Owinyo, hapa ikishindikana, tuangalie the next step.
Yes.
Tuangalie the next step. Si lazima tutashindikana kwa huyu
Hiyo ndio itawasaidia.
Na hiyo shamba isilete vita.
chief. Yeah.
Unani point Onyi, na we ni kijana mdogo sana, na kuna siku utakuja kuomba usaidizi kwangu.
Usaidizi, usaidizi ni saa hizi, usaidizi ni saa hizi.
Sasa nimekuja saa hii.
Ya saa hii imenishinda, tafadhali.
Amekuja sasa wakati gani utawasaidia? Wakati gani utawasaidia?
Hakuna venye nitawasaidia. Hii nimerudia mara ngapi? Waende kotini.
Bwana chief, bwana chief, bwana chief, hawa ni mayatima.
Hapa si kotini, tafadhali.
Bwana chief, bwana chief, hawa ni mayatima. Tuwasaidie, tuwasaidie. Chief, saidia hawa, saidia hawa.
Kijana wa Riaga, wacha nikusaidie, enda kotini. Unasema ati unafanya kazi ya mjengo Nairobi, ni ujanja zote. Mi najua mambo yote kenye unafanya. Uliingia kwa Illuminati hadi uko na pesa ya kutosha, mbona usiende ununue shamba mahali pengine? Sio gari hiyo, gari mmekuja nayo ile gari hiyo Voxy, si ni yako? Mtu wa mjengo anasananunua gari,
Okay chief, gari hata kama ni yangu, hata kama ni na vitu za kwetu.
ndio sababu mulikuja hapa.
Okay, vitu za kwetu zibaki za kwetu. Mi ndio najua vile na hustle. Gari hata kama ni yangu, sina shida nayo, lakini wewe utatupatia rights zetu, utatupatia rights zetu. So sisi wacha tutaenda, na kama tutaenda hivyo, chief, you are the next. Hata mi maybe siku moja nitakuwa chief.
Oh, hata kuna wengine kwa gari bado KDK 475K. Okay, sawa. Mtu wa mjengo
Twende.
Chief, chief, chief,
uko na ujanja mingi ambaye haitakusaidia.
Ni sawa, ni sawa chief.
chief, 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 chief.
Na sasa saa hii mmeshikana nyinyi marafiki na mzee Owinyo, hadi mzee Owinyo raundi umeingia unaweka sambusa hivi kwa gari, mnabebwa na KDK, alafu unakuja kunivuruga kwa boma langu.
Sio marafiki, si urafiki, si urafiki, si urafiki, si urafiki. Mzee chief, si safiki, si urafiki. Chief, tufuate haki, tufuate haki.
Endeni.
Sawa sawa.